Hope you all are doing fine. It's Article 33 in the building. When you see us, you know it's all about expressing our freedom of expression, media freedom, doing what the constitution requires us to do. And today, mazee, opeza liko fiti.
Pia mi niko poa.
Episode 8.
Episode 8, kila time tukisemanga ni episode gani, I get hyped up, honestly, because nakwanga ni kama ka reminder that we are still moving and things are working.
Yeah, unapata motivation. At least una feel pia happy you're doing something great. Many Kenyans appreciate you so much and for the good work you're doing.
Yes.
And we also appreciate your support. Never forget to subscribe and follow us on all social media platform. If you want to communicate to us, kuna contact address, kuna everything, you can reach us out, feel free.
Yes.
So leo nasemaje, nimeona maamua kutu unite.
Ah, mnapenda kusema kuya unite, like,
Maamua kutu unite.
sex is a powerful tool.
Of course, unajua si kwani ulitokea wapi?
Unajua?
Si ni
So anything that inahusiana na sex na everything, mnatokea kwa wingi more than vitu zenye tunafightia rights and everything.
Yeah. See, of course, unajua like sex ndo I think the identification ya human being, like you are female, a male.
Yeah. And I think hata that is the whole point of life. Naonanga of life ni kama sex ni such a big part of who we are as human beings.
Of life, exactly. Because ni procreation, ina lead to procreation, so as in mficha uchi azai, man.
Yeah. But sasa unaona hii form ya sasa kuunite Kenyans and kudisseminate people's nudes after you've broken up, ndio sasa kunakuwa na a bit of issue, mtaguzano kidogo, hatuelewi why you want to leak the things we shared privately to the public as a weapon to hurt
Yeah. Si umeamua kutu unite. Sisi we are really yearning to get united.
another person. Yes, but unaona hii ni, and it's very nice venye kwanza hii imehappen na Cheryl, hakuna hiyo weaponization. Ingekuwa kitambo watu wangekuwa na mbash down, wanatry kumpotezea madeals manini, but sahii kila mtu ameitake so positive except Mosiria.
Hiyo ni true, ni true.
Kila mtu mwingine ameitake so positive.
Mosiria kaa kawaida. After tu juzi tumempraise, anafanya some noble thing without wasting no time.
Eh? Yeah. Ashakuja tena anataka kushukisha, hadi anasema get police involved. As in, yo, usharudi na tulikuwa tushaanza kukurespect watoi, man.
Asharudi kwa his thing, man. We Mosiria, focus mazee, we saidia watoto bana jo.
Yeah.
Achana na vitu za watu machua, kama huja machua. We as in abduct lakini.
Bana, as in, usitry ku nini, usitry ku bring down ati dem kwanza.
So history ya Cheryl ni funny because according to me, I was expecting people to troll her, as usual.
We are a growing society, man.
But apparently mazee nasikia mnasema sijui nini ni safi, nini ni mclean.
Yeah, ni safi, mtoto ni mrembo.
Sasa unajua kama sisi tunashangaa nini ni safi yo, because what we sing we used to see, man.
We like what she sing. No, you know, it's
So tunashangaa like hata niliona Malcolm akisema kwani nyinyi zenyu ni chafu aje design.
no, ni nice. Unajua kwanza venye siku hizi madem tumeanza kukuwa open about how to clean yourself, how to nini, take care of yourself down there.
But that's a good thing, man.
Watu wako wanaongeleanga hizi vitu, unaona?
Yeah, true.
But sahii mademu wanaongea hata kwa high schools.
So unaweza sema hii leak ya Cheryl instead ya ikuwe ina negative impact, imekuwa na positive impact.
Yeah, imekuwa na positive impact because
At least imeteach madem, you're supposed to be clean. Na pia imeteach maboys, your girl is supposed to be looking this way, or else just know, uko dump site.
take care of yourself. Yeah. Na ni such a milestone. Na unajua madem ndio ushemingi madem most of the time. So venye madem wanatokea kudefend na kukuwa proud of her na watry kumput down, hadi maboys hawezi ingililia.
Wame come through.
Na hii ni such a lesson hadi for our agenda. Leo hata nitasema for our agenda. The fact that just women be friends of other women instead of putting them down. Just say hata boy akitoka onge, unaona hadi Mosiria, just because as a people tuko like, ah, hiyo ni sawa tu. Hadi huyo mwenye ameleak najua anashangaa.
Au jeme go against sijui ni her ama his will.
Yani hajakuwa hurt. Yeah, hajaham.
Mesema ex, unajua sahi na sahi venye as in sexual orientation iko, haujui maybe huyo ex wake alikuwa dem ama alikuwa boy.
Yeah. Kuna waka. Yeah, true, kuna mambo mingi.
So like hata ni maybe tuki expound on it, naweza sema like, do you feel like it's a good thing, for you to maybe send your better half needs, you know?
You need to your person. I think when two people are together, kuna so much intimacy involved, na kuna so, kila mtu, kila relationship iko na their own rules. Na kenye sidhani kunafaa kuwa na do's and don'ts. Mi sijui relationship yenu, hakukuwa ati do's and don'ts.
So if kukuwa na limit in short.
Maybe limit inafaa kuwa, should you disseminate your ex's things when mumeachana? Juu mi naonanga ni the same thing. If your girl, kama kwanza mmedate for a long time and I have access to your bank credentials, tumeishi nyumba moja, tumeishi nyumba moja, najua vitu zenu nini.
Personal information, I know your mother, your father, your brother.
Unaona, ni the same way ningetumia hiyo vitu mi najua kuweaponize.
Yeah.
So wewe tu uko na something sexy, kwanza Cheryl alikuwa hadi na lingerie, unajua ulikuwa sexy, uko na something sexy enye mi nilikutumia ubambike, and then you decide, ah, cha kila mtu aone juu tumeachana.
Yeah, true.
Ni kama
Lakini my point ni, unajua unaweza nitumia nudes, then I'm not the one who disseminated it. Probably like I have a, maybe my girl is the one who yeah, amepata, then akaipush cause maybe ako ana feel me with you, ama you're my ex, lakini ana feel maybe bado sija overcome it.
amepata kwa hiyo phone ya,
Kuna a lot of dynamics.
so inakuwa inde ndio pia, especially sahii ndio pia ni a nice place tumefika yenyewe we are not using it to weaponize a woman, ati career yake imeisha, ati juu sasa nudes zake her career is over, her life is over, all of a sudden she is this big hoe, unajua.
Yeah, true.
But sasa pia kuna a risk we take as women. If sasa ukizi supply in exchange of money, huyo unajua umepeana the property, imekuwa someone else's property.
Oh, but una bring point ya maana juu unasema tuna notice sometimes isi nude, unaweza pata hata ya Cheryl, probably it was like a money transactional, only that we don't have like full information.
Unajua kuna two situations. Inaweza kuwa ni, yeah, so unaona hiyo ina full evidence. Kuna times zenye you send someone a clip and then they pay. That means that huwezi hata wewe sema you did not consent, because hiyo ni sasa property yake.
So I don't know if you can agree, like tunaweza sema is a sijui ni porn industry ama OnlyFans.
Yeah,
Should we acknowledge it is developing rather than trying to condemn this thing?
it is there though.
Because already kuna tunajua nudes za famous people, like the kina Kardashian.
Mi sidhani, by the way, one thing,
Yeah, as in, so this is not an issue, first of all.
yeah, one thing, sex is not an unaona, na I think sex ilifikanga place yenye ni immoral hadi watu wanapata magonjwa, wana get into problem juu ya kuwekewa hii shadow that sex is a bad thing ama sex ni ushetani.
This is just an issue. Yeah, true.
Niliona hadi watu wanaombea sawa nini.
Summertides.
Yeah, but this is something that is very natural. This is something that is in our community.
Yeah, true.
So hiyo kuiwekea hiyo a bad name ndio hata inafanya kunakuwa na hiyo immorality.
So basically story ya Cheryl hata ifai kuwe okay, I think for us actually tunaweza kuwa tuna discuss because si hatu discuss juu ni nude, tuna discuss the fact that ni nude yenye imekuwa taken positively.
Imekuwa disseminated, yeah. Oh. Watu wako hawana shida nayo.
Si tumeexpect like ikuwe imemspoilia reputation, tunaona maybe kuna brand isha detach from her, imesema, we can associate with you.
No.
Tuna expect tuona negativity, tuona analia, tuona na apologize.
Ana apologize kitambo, yeah.
The way we have been seeing other videos and other individuals who have been victims, but apparently for this one nimeona kumekuwa na a lot of positivity, people saying she's clean, she's looking good.
It's so nice, yeah.
Even the people, like, apparently they have ignored it's a nude. They're acting like it's just a normal of which according to me naeza relate nayo tukicompare na history ya Summertides, juu tunaona Summertides sikuona anything nasty ilifanyika because and that's the dress code for that environment.
Ni like a normal video of her looking nice. Watu walikuwa in bikinis and people were sexy. Yeah, for the beach. It's the beach.
Yeah, true.
We need to be sexy.
So tunaweza sema like in this all, tukicompare story ya Cheryl na ya Summertides, tunaweza sema maybe the people are to be blamed ni like, for the Summertides you can claim our the religious people, ama sijui tutaitaje, wana chase clout.
You need to feel comfortable. Yeah. Kuchase clout pia, I think ilikuwa na story pia ya do. As in, mtu kitu kama hiyo ikilaunchiwa unataka ku make a profit ama kuwa involved.
Oh. Oh, yeah, alafu ama mnatry kuseek your bid for the next event just in case inafanyika, at least mpangwe.
Yeah.
So see, for interest of people by the, because people, the public don't complain about anything about Summertides.
Juu vitu kama hizi, na kitu kama Summertides ni kitu wenye ni rated 18 and above. And everyone who is 18 and above is allowed to experience hizi na kujibamba.
Yeah, true. And it's expensive actually. It's not for poor people.
So unaona, so
We can't say we are influencing anyone, like we're making maybe under 18 people to party, to drink, to do drugs.
ati ukuja hapo you do no.
Not really, because that event is expensive for real, man.
Yeah, hata sijaienda Summertides, hata I want to go to Summertides. And now you kidogo mnataka kufanya ikae immoral wewe.
Ni expensive ukiangalia, most of the people, tunaweza sema like maybe 90% ya the attendees wametoka outside coast region, unaget? Maybe 10% tutapea the coast individuals, then 90% ni tuseme Nairobi, you can take maybe 50%, then these other small towns tuwapepe 5 5.
Yeah. Oh, ndio saa wenye wako.
So tunaweza sema hiyo event ni very expensive, and at the end of the day tunaona hizi events place kama Miami, US, like this is some normal thing.
Yeah, ni vibes. People are vibing.
So from the Cheryl story tunaweza sema it's high time people inafaa wa tap into the future, as in Wakuwe waact like wakuwe wa live in the future.
And
Tuache ku live in the past.
Let us enjoy our sexuality. Let us enjoy it freely, our environment.
Yeah, our environment. Yeah, and everything that comes with it.
Kama inge go overboard kama wangekuwa wanafanya hizi vitu mbele ya watoi ama under 18, hiyo ndio I think ingekuwa an issue.
Under 18 alikuwa affected issue.
But hii ni adult things being hata zinaoneshana tu in adult platforms hizo video, as in kila kitu ni very adult.
Platform, kila kitu. There's nothing extraordinary about it.
Yeah, na actually kenye imehappen sahi,
Actually, inafaa tukuwe positive. People are now, wanaamua ku relieve stress and they are turning for these events.
yeah, openly and having fun, vibing.
They are open-minded, we are vibing, nini, connecting, rather than hii ni where young people are meeting and they're having the same energy, they are vibing, unajua, maybe probably from Summertides, do you know maybe like how many productive link-ups will happen?
No, ni walimeet ya kufanya vitu no.
Hey, it's just another networking platform. Si lazima wote tupatane church, tupatane political, juu hata political rally, when nikuulize sahi na sahi na our state of politics, utaprefer kwenda Summertides ama kwenda rally?
It is tukihave fun nani
Juu rally unaweza rudi bila phone, that's better.
Summertides.
Unaweza kosa kurudi.
Oh. Unaweza shikwa abduction.
Sio, unaweza dedi, nikisema kosa kurudi ni kudedi, yani unaweza dedi, unaweza shikwa, yani hata sahi kuturn up vitu kama political rally imeanza kuwa, man, like a whole other crazy thing.
Oh yeah. Ni chaotic pia, ni juu tu ni goons pia wako associated in this.
Sasa tukitokea Summertides pia ni noma.
Na ni no, so no harm was done. Hakukuwa na destruction of property, hakukuwa na nini watoto ati wame nini.
True. Hakukuwa na anything crazy.
Hizo ndio ilikuwa point zangu.
Juu anything crazy,
Ilikuwa tu juu watu wamevaa bikini na tuna oh, let us, can we move?
yeah, wanasema ati wako naked. Bro, sio umekuwa Mombasa back to back.
Uko beach, uko beach, that is the point of that beach.
Eh, jo. Hata pastor amekuja kwa beach kupreach na suti. But then sina noma, hata pastor akikuja kuomba, mi na expect akuje na short.
Ati kuombea, alisema watu walaaniwe. No. Juu ya joto, environment, weather.
Juu hapa ni beach, as in hatuzivaa suti kwa beach. Pia you pastor work kama msemelan. Si ati tunakukazia kufanya your religious work, but we just wanna tell you you need to be ukikuwa influential, ukuwa influential in the right context.
Ah, please.
Unaona? Huwezi niambia sahii, wewe kwani ukienda kuswim hadi ukawa wewe ni person za religious, unaweza enda kuswim na suti ama venye umevaa hivi.
Yeah.
Tukifika kwa beach utachange.
You kwa swimming pool,
Tukifika hapa utachange. Ukienda kuona your parents utachange. Ukienda club una change. As in to respect pia environment na to appreciate, to appreciative.
environment yenye iko.
Unaona, juu acha nikupee like a real example, like kama ukiendanga, like kama we you are a sports person.
Yes, ndio.
Unajua huwezi enda football. Sema umekuja kutrain na dress hadi utafukuzwa. Are you serious? Unajua juu ukienda kutrain football ama gym. Hauwezi hivi gym.
Kwanza hata nakwanga gym na hiyo issue ya ukienda gym uko umevaa sasa gym shorts and sports bra, wewe ndio sasa unakaa ni kama uko odd one out.
Out.
By the way, madam, what's with the shirts and the tights, you know, uko hivyo una sweat, umejifunika. No, I'm just, tunafaa kuwa very free.
So who are you condemning in that scenario?
I think ni the environment we are in, so many girls wanakuanga so, yeah, lakini unaona,
Because I assume gym ni some young people. So are you saying some young people need to level up or what?
yeah, I'm just saying people should stop over sexualizing things that don't need to be sexualized, especially as a woman.
Sexualized, true.
Like hata mimi sahi nikiwa nimekaa hivi, before I am comfortable enough kukaa and I don't feel like I should cover my legs, ina take so much courage, so much.
And time, and then I could drain for no reason.
Yeah, na unajua kuna possibility ya people, not just men, even women kukam waseme, "Oh, you're dressing a certain way, you're doing a certain thing." Even in the gym, juu mimi honestly I'm not covering myself na mi nimekuja kuwaka na sweat. So I usually hear the mamas, unasikia tu watu wana mama na ni madem tu, amevaa nini?
Actually, umevaa gym costume.
Kuna hizo tu story na sasa hadi women wana have ku fight that, na ukikuwa hivyo comfortable in your skin una have kujidefend, which is not the case.
So tunaweza sema hata probably kwa history ya Cheryl inaweza kuwa probably ni men ndo wamedefend udem sana, as in men ndo hawajakuwa negative.
Not really. Madem ndio wajakuwa negative.
For the first time tunaona at least wamekuwa positive.
For the first time madem wamekuwa positive with it, hakuna dem ana hate.
Juu men niko sure wanafurahia the view, hawana noma.
Juu kuna wale madem wanatokanga wanasema, "Hawa wasichana mnapenda kujianika, mnauza nini."
Sisi hatuna noma mazee.
Kuna hao women who hate on women, and I'm such a woman defender, but the women who come out and wana hate on other women ndio wanafanya other men wanaanza kukuwa entitled to do the same.
So tuseme maybe nikitry ku expound on it. What if ingekuwa ni boy?
Si za nani, Tyler Mbaya zilitoka and we enjoyed the view and life moved on.
But hiyo ilikuwa general, ilikuwa both.
Ilikuwa zi nini ya Tyler Mbaya?
And actually
Una venye nasmile.
Tyler Mbasi ni Baha ama unasema nani?
Eh, huyo haikuwa general, si ilikuwa like aki do the act, aki do the deed.
Mi nilicheki, niliona sasa sinaona ni both hiyo sasa ni it's on a different level now. Sasa hiyo wewe na your partner, but then nafaa to discuss wewe na your partner mama yako record. Unajua sasa hii ya Cheryl at least ina make sense probably.
Zilitokea hadi akiwa peke yake.
Tyler.
Eh.
Oh, but hata hiyo ndo maybe
Ilikuwa na ako peke yake. Na hakuna mtu alihate. Unaona, hiyo ndio the thing. Mbona kwa dem ikitokea, mbona ex wangu akiwa na nudes zangu anafeel ni bomb inaweza ni destroy, but mimi nikuwa na nudes zake niko like nika niziko useless, unaona? So I think hiyo ndio nini confusion inakam.
But hata swali inafaa tujiulize. Sasa ulisema because of intimacy, you can take it on another level. You send your better half, the nudes and everything.
Yeah, if you're with your person, honestly.
Sasa how about yenye mmejirecord mkido the thing?
Nani huyo ana supply na mko nyinyi wawili? Unaona kuna situations zenyewe mko nyinyi wawili lakini sura ya dem inaonekana alafu sura ya boy haionekani.
Kwanza mkirecord, boy haionekani.
Sasa hiyo pia unaona? Tricky.
So inafaa baadaye tu
No, just date people who you trust and people who love you.
lakini unajua maybe there's some information that you are missing. The fact that sura ya boy inaonekana, sura ya boy inaonekana, dem inaonekana. So can we say like they did it purposely in a way that there was someone was recording it, and what was the purpose for recording it?
Yeah.
Ama is it that these people are making money from these online platforms? Like, ndo pia situjue hata mi hii sura yangu ione hapa mazee.
Unaona, kuna OnlyFans by the way, na ni very lucrative place.
Nikomboka.
Watu wana make dough.
Yeah, niliona hata dem ka Black China.
Watu wana make dough sana ya.
Madem wengi they surrendered their career and they made billions. Unapata, yeah.
Na sex is an industry. Ndio maana nasema sex is an industry that has been shamed for so long unnecessarily.
So sasa shamed, especially in Africa.
Yeah, it's kuna a shame that imeattachiwa to that is very unnecessary.
Ni Africa. So inamaanisha una support hizi magayism, lesbianism. We need to be seeing a lot of this.
Yeah, sexually, can people be sexually free? Can people stop acting like we are not people, human beings? Even animals are having sex. That is, sex is the most natural thing ever.
Yeah, true. Na by the hizo ziuchoma, yani inakuanga tu live.
Zinadinyana tu live.
Hata uko hapa na madha yako unacheki tu mambo.
So I think nani nice what has happened with Cheryl.
Like zile za soap opera mazee.
As in, unaona historia ya Cheryl imeflow venye hata next week hata haitakuwa.
Imetuonyesha tuko empowered. Hata sahii haiko, it's a done thing.
Unaona haiko, hakuna story, as in juu hakuna mtu amei-overdo.
Si ndo tunafunga hii story by the way. Yeah.
Hakuna mtu ana overdo. So can we live in a society where, for me, especially for women, let me speak for women, for me to be a journalist, for me to be a professional, you do not have to attach my sexuality into it. That what I'm wearing, haifai kuhinder my productivity because apparently I'm deemed a certain way.
It. Yeah.
That nikienda Summertides na bikini, next week job, mnaniangalia with all judgy eyes like, ati ako immoral and everything.
Tumesave. Hey. Tumezoom.
Ni the same way tunasema as especially as the Gen Zs, we are moving from ati daktari afai kuwa na tattoos, afai kuwa na piercing, afai kuwa na...
Yeah. Yeah.
Pia we should talk about sex very openly, very openly, very openly.
Yeah, true.
It's not a sin. It's not a bad thing.
But that niki maybe second on that, kuna so far so good. Najua nimekuwa online sana because now we locked in, article 33.
Yeah.
Nimekuwa nikiangalia kuna many upcoming content creators na this nime notice kuna change unlike the past. Unapata ni their content ni sexual law. Ukitaka dem afanye hivi, ukitaka boy actually ni, but then nimecheki hii ni challenge.
Yeah.
Nimecheki ni madem ndo creators. Sijaona boy mwenye anachana maboys.
Ila wenyewe wanafaa kufanya.
Uniambie kwa comment mazee, sijui ni take your role pia.
Unataka kwanza kueducate watu.
Again sasa mi naye sina experience mazee.
No. Direction yetu iko hivyo.
Mi bado mi ni amateur.
But unaona hadi in schools unaona siku hizi kuna sex education.
Sijui, sina idea kabisa.
Yeah, kulikuwa na sex education ya skill, life skills, and people need to be educated. Do you imagine kitu uko educated about, hauko curious about?
Unasemaje point juu nataka like kutry mi sitaki kuadvise maboy on that. Nataka kuadvise maboy the fact that kuna a lot of girls wame come out na actually me I know most of the people that try, unajua wase ni wanaitwa aje, like ni ma pretenders, unaget?
Yeah.
Most of the people wanataka kusema udem ameharibika nini nini, but watu tunajua manzi yako hata ni worse, hata wewe ni worse kushinda huyo dem.
Umeharibika pia unadu hizi vitu, mnafanya hizi vitu, kila mtu anafanya hizi vitu.
Huyo dem venye ame come out, ameona kuna hii space, ameona the no, like hizi vitu zinafanyika majuu, hata already zishaingizwa kwa education system. So ni dem ametake hiyo initiative, maybe probably amedo research yake, ameona this first world countries, this information, this thing is normal.
Wananunua.
You teach your kids about how, hata nimeona baadhi, hata maju unaona unatoka home, paro anakuambia make sure umejistrap, nini nini. So but tuna notice maboys wa take part in it.
Hiyo education hadi maboys wakuwe educated about it.
Yeah, the sex education, maboys waja come out, mademu ame come out kuchanua. Na unajua by the I think shout out to those girls mazee, kuna wenye nawajua, but sakini wa mention waseme pia mimi ni bad boy.
As in, kila mtu anafaa.
So una advice aje? Nataka kuadvise maboy. Tumeona from the Cheryl story, tumeona imechukuliwa positively, you need to be clean, nini nini. So for us, kama for me nimelearn, manzi yangu kama unaniwatch manze, okay. Lakini anakwanga clean.
Yeah, unafaa, as in mnafaa, kila mtu anafaa kuwa clean.
Mi niko straight, anakwanga clean. So akwe like Cheryl ni tunamtumia kama inaitwa je, benchmarking, ni like an example. So una advice aje?
Tutasema ni benchmarking.
Hatujaona maboys juu tunataka pia tuone now the version ya boy, like how can we bring boys kwa hii environment?
No, pia in as much as nasema tukue free, number one, nataka kusema explicit, in as much as nasema tukue free, simaanishi now we start sharing nudes left, right and center, as in the space.
Yeah, I mean, sisemi nudes, nasema content.
Yeah, but content wise pia as men, yeah, as men you need also to be open about it.
Story ya Cheryl si tumechukulia ka content, hatujachukulia ka nudes.
Na si kila sati mnashinda umeongea nani amekuwa na mademu wengi, nani amekuwa na nani.
Yeah,
Can you have be in the content of it na the intimacy of it?
tuongee men, yeah,
What does it take for a man to be intimate and to enjoy it to the full potential?
to yeah, actually hata many niggas wa understand.
Because
Ukisema unajua madem siku hizi kwanza kumekuwa na narrative, madem anasema they're not satisfied, juu boy akoaje.
yeah,
As in basically tunaweza notice kwa hii sexual environment men are letting you people down, but si mimi.
nani juu imagine though, I believe that sex is something that two people should know.
So una advice aje men? Nataka advice like nataka men wa come out, though not me.
Men learn. Unaniambia men, unanishinda. Me, what I can say to men is learn, try to learn women.
Yeah,
See, unajua kuna a notion that it's very easy for men to have sex.
so many men,
As in, hivyo, kuna hiyo notion ya it's easy.
hold on, hold on up. Hata venye umesema men learn, nadai hapo hata ni pause.
I'm trying to put learn.
You know, we ni dem, wacha nikupe like a short like example.
Try to learn women.
Unacheki maboy wengi wanakuanga messed up kwanza hiyo part ya virginity. Unaona? Unajua dem kubreak your virgin easily kwa nini? Wewe unakatiwa, una get. Sasa hata uko innocent, dem ni innocent, ajui story ya sex, boy ndo atakama kwambia ni aje, nini nini nini, akupange nini. Unaona anataka kutake the whole process.
Yeah.
But for us men, umekaa hivi, probably your friends, you know, your brothers, your cousins, they're laughing at you because they know you've never had a girl.
Hamwambianangi.
Yeah, we don't talk this thing.
Oh, you don't talk about it? Like, oh, you should then.
Yeah, we don't talk.
So how does someone know what you should talk about it?
So you know, that's why, yeah, exactly.
Because girls talk about it, by the way.
That's why when unasema inafaa to learn, tuta learn aje?
To talk about it, yeah.
That's why nataka we empower my boys, you know, wa come out to create content.
From each other. Si mnafaa kuwa mnafunzwa kwa circumcision. Zile circumcision si mnakalishangwa.
The circumcision unafundisha how to be a man, see how to
Haikwangi? See, to be a si sex is also part of it.
see, hiyo ni difference. For me being a man, it's different.
Oh, then there should be something like that.
Like men usually they are not taught about anything about sex at all.
So you know by doing it so many times, and maybe hata ndio maana mna hoe a lot, by the way.
Yeah, that's why you see men are becoming Jonas. So, you know, because you're trying to gather content.
Mna hoe ndio ujue ni wapi ni wapi.
Yeah, exactly, man.
Yeah. Oh, so basi you should be educating each other. Talk about it freely, by the way.
Yeah, me hapana.
I mean, no, just talk about it. Si mnaifanya na nyinyi kwanza ndio mna hoe, mko na madem. Yani mnaongelea venye ulipiga dem, but you're not talking about what
Sasa, yeah, men usually talk about it, but to may consider it to be more secretive. Like mimi tuseme probably ni naweza kipatana na maboys hapo, alafu tuseme upite na maybe one of the boys hapo shall have a thing with you. Wewe boy atatushow, huyo dem skin shamfanya mambo. Huyo dem alinitambua, anaweza tutell, probably anaweza tuambia the story, but hata ni rare, even many people are shy.
Hakuna in details.
Do you know, hadi but then nishai fanya my research kiasi. Unajua for me, mi si mse shy because pia mimi ni artist, mi niko na confidence, mi naweza toa t-shirt. Hata kuna denda ingia kwa hisi nikishawahi six pack, naingia hapa kwa set bila t-shirt. But imagine many men maze, they are very shy even kutoa t-shirt. Unajua wewe mwanaume kutoa t-shirt ni big deal. Kutoa tu t-shirt, as in they are very shy.
See, oh, kwa hivyo unataka kusema pia nyinyi mnakuanga na self esteem, ile body issues, body image issues.
Kwanza sidhani kwa maboy ita come out ikiwa body issues. Hata mi sasa I don't know what it is, I'll be honest.
But kama uko na kitambi utaki kitambi yako inaonekana ama manywele.
Si hiyo si issue. Hata msako na six pack, as in men wako open to, hata msako na six pack.
Ah, si mimi naonanga watu wakitoa tu manguo zao.
Hao ni wenye wako showbiz.
Eh.
Hao ni watu wako job. Unajua many men wako na six pack, a lot of niggas wako na six pack. Wengi, many, from what I can see, ukienda gym, so unaona there are a lot of men there.
Yeah.
But wao wenye wanatoa ma t-shirt ni ma celebrity, ni nini, ma sports people, footballers, rugby players, nini. Lakini men, hata ukileta tu hapa wanaume tu waambie watu tu tisho. Hiyo si big deal. Na kuna madema hapa, watu tu tisho, madema waone the body like masculine physique. Ni crazy. Yani wako shy.
For real?
Hadi nishaulizanga, unajua nishai kwa kuwa na sako fulani ya maboy nikauliza venye like before have sex wanachilinga aje na mademu. Sikini nilishtuka bado kuna maboys wanatulenga nguo ndani ya blanket. Na ni wase wako 30 something.
No.
Hadi nikashangaa like si ndio pia mimi that's why nauliza.
Juu ya kukua shy, is it shy?
So I don't know.
I think ndio nilikuwa
Ndio that's why nataka bring out, try ku pia empower my boys why they are supposed to be open minded when it comes to sexual activities.
free. I think ni pia for us to deal with this, tunafaa tukiwa hii notion ya women are the most sexual beings than men.
Yeah, ni 50-50.
Unaona venye ati mkiangalia ati dem anafaa kuwa ameiva nini, na feel ni both of us in that together. So if you think also wewe ni a sexual being, you need to be sexy, try to enjoy.
So maboy wanaweza kuwaje sexy?
Ni sexy.
Hebu wachanue kuanzia hapo. Hebu wape point kama mbili venye.
Hiyo demeanor, kuna hiyo masculine demeanor that is so sexy.
Like, so in short, boy waende gym.
Si lazima hata gym. Unajua hiyo demeanor, by the way, as in kuwa fit, kuwa confident, kuwa jisexualize, as in kuwa a sexy human.
I exercise, so exercise. Nataka maboy wajue pia kujisexualize as in moja anajua ni trimming, moja anajuanga like ni shaving, of which many niggas are shaving.
Be clean, smell nice. Smell nice.
Yeah, smell nice.
Oh, smell nice kwanza number one. Smell nice always.
No, smell nice.
Wash your body.
Oh, uh-huh.
Feel good about yourself. Hiyo ndio, I think hata hiyo ndio the advice I would give. Men need to feel good about themselves. Look at yourself in the mirror.
Oh, and you feel.
Mwache hiyo mambo ati mwanaume ajiangalie kwa kioo. Look at yourself in the mirror. Look at yourself. Jiangalie, do I look good? Nikitoa hizi nguo, what do I see?
But unajua nishaisoma theory inasema eti ukitoa nguo na ujiangalie kwa mirror, you're not looking good.
Do I like what I see?
Na mimi naweza sema ni kaa fact.
No, you are.
Hata madem anakuanga wathiko, mazee anatoa nguo ako na ma stretch marks, did like akitoa nguo ana cartoon, man.
Kuna, unaona na ukijiangalianga kwa mirror, especially for madem, I think when you look at yourself constantly kwa mirror, unataka kuji make good.
Crazy. You look good, yeah.
Na hiyo ni the thing, we don't make ourselves pretty for everyone else's people fikiria.
But then I think nimeget your point.
Ni for me, nikijiangalia kwa kioo nataka kuona I'm a sexy human being.
So point yako main unaweza sema ama one of your main points ni wanaume itabidi wakuwe na vioo kwa keja.
Yeah, jipendeni, acheni, huwezi kuwa unakuja hapa nje unataka kuona wasichana wanakaa poa and you cannot even stand yourself.
Lazima ujiangalie, make sure you look good. Na ukae poa.
You need to be able to stand yourself. You need to look at yourself na useme damn, nimeiva.
Yeah, true. Wakuwa na sense of fashion.
As in, hiyo confidence, man, I look good, I smell nice.
Yeah, I look good, maze.
Na pia inakupea motivation. Unaona ukitoka nje uone if I comb my hair.
Confidence, the right mentality.
Na pia ni preference. Kuna kama mimi, kuna hairstyles I put and I like, na zingine sipendi. So if you're a guy and you're seeing, nikichananga nywele na kafiti, na kuna mwenyewe akichana nywele na ka mtoto, hataki ka mtoto. As in, it's all about gaining confidence in your body and in you.
So I think it's about time men or match like the sexual aspect ya madem.
Our energy.
Dem akikuja amekuvalia fiti nini, pia uvae fiti.
Kila kitu. Pia wewe unavaa fiti.
So we need to match the energy so that hii story ya sex ikuwe like some basic thing.
Too much. Yeah.
Kama dem anakupea vizuri mazee, ama anajua ku act man, anajua pia wewe ujue stamina nini nini, ujue like kucheza na
Pia wewe jitume pia. Let us enjoy it for the both of us. Juu mademu washatoka huko kwa ati niki have sex na mtu.
yeah, but the mademu washa advance.
Saizi when you're having sex with someone, ati si yeye ati ana have sex na. Unajua kitambo ilikuwa ni kama he's using my body, I'm here to please him.
Yeah, true.
Sahi ni both ways.
Yeah, 50-50.
We are having this mutually. So kama wewe as a man uko hapa tu hivi ukifikiria bado niko hapa kukuplease na wewe hauji please with me, because maybe for sure I'm pleasing myself with you. So you need to also please yourself with me.
Please. So at the end of the day, it's pleasure generally.
Mutual. And you need to be sexy.
Oh,
You need, kwanza sasa hivi venye mademu wako outside, tuna work, tuna grind. Kuna point itafika, if you do not have money as a man, what do you have to offer?
yeah, true.
What unanisaidia ni you don't have money, you're not even emotionally intelligent.
You don't have money. You're not looking good. You,
Eh?
as in, you just useless.
Hakuna, you're just a human being existing.
But then I think hapo ndo madem mebeat for, I think for the first time as agree na hii point.
Yeah.
Hapo ndo madem mebeat niggas. Madem at least mmejua you You are sexy, man.
Yeah, we are.
Una get?
We are beautiful creatures.
Unajua hata wanaume by the way, ukirudi hiyo story ya Steve Simple Boy, wanaume hadi wajui inafaa kuwa handsome.
No, for juu wanafaa kuwa attractive.
Una get? Inafaa kuwa attractive. So I think from history ya Cheryl tunaweza learn it's high time for as an individual we make sure you are attractive, make sure you are clean, make sure you look good, so that you know you can what you want is what you get.
Yeah. Attractive to you especially.
Also how you are is what you attract.
Yes.
Usiexpect hapa wewe hujashave na kaa venye tu nadai, alafu nataka ati dem ana unajua but then alafu maboys unajua kuna hizi afadhali madem imekuwa hata real, umesema nataka tu boy ako na do.
Yeah.
Lakini unajua maboy ati nataka dem ako hivi, ako hivi, ah, wewe uko aje?
We uko aje?
Wewe kwanza uko aje?
Na acha nikwambie kwanza,
Afadhali dem anataka msako na do tu.
na pia mademu wanatoka pia from your notion ya do.
Ya do, true.
Juu mimi nakwambia, na hiyo ndio inaweka off balance, inapeleka watu off balance.
But then nishai link up na dem na akanishow the same thing, like anapenda maboy na kafiti.
Tuna uko unabamba tu, yani
Aliniambia, aliongea, nilifikiria ni jokes, but alisema amind do vile, but alitokuwa tu honest, akasema kitu ya kwanza anapenda tu boy anakaa fiti tu yani. As in niliona dem ako honest, only that environment maybe ndio ita take in hiyo initiative yake.
ni nice. Juu mnajua tukiwaangalia, we also look at you the same way you look at us. Unaona venye ukiniangalia ndio like, "Oh my God, she's pretty."
That was pretty.
That is exactly nikikuangalia and I'm like, "Ah, unakaa fiti."
Uko like
Yani you're nice to look at.
najua inamaanisha inaweza kuwa inawauma oboy anakaa fiti, sangenyoa tu walai. Sangekuwa tu ameshave, sangevaa tu trouser safi.
Na hivyo unaona, especially angepiga hiyo nguo tu pasi, yani ni nini ni nini ni nini.
Viatu angebrush maze, hiyo tu. Yeah.
Na tuna realize that the society iliwafanya muone kukaa tu venye unataka ni normal, ni sawa.
Your society ilikuwa ime criminalize hii sexual conversation plus the environment.
Juu sasa si alafu na pia ilikuwa imefanya ati masculinity plus dirtiness ni the same, ama sijui ni nini, kulikuwa na ka relationship kamekwa, alafu femininity na cleanliness ni the same.
Yeah, oh, yeah, true. Uko right now. That's nonsense. Yes, ni the same thing.
But no, as human boy, ati unaweza kaa bila kuoga?
Dem inafaa kuwa msafi. Bro, kila msee na hata animals inafaa zikuwe safi.
Ng'ara man, ng'ara, piga perfume.
Kila any, yeah, mazee.
If you like clean cut, have a clean cut. If you like shaggy hair, have shaggy hair, but be clean.
Be clean, be attractive, have a nice body.
Be clean. As in ukitembea usijisikie unanuka jasho. You have a nice body, a body you like.
But alafu wacha hata wacha ni diss hapa, sijui na diss the whole, but wacha ni diss sana sana maboys.
Be sexy.
Leo mademu hawaja disappoint. Do you know sahii mazee nimerealize imefika point yenye vitu zinakaa weird man. Napata maboy wako na haga, maboy wako na manyama, ni wako na majegi.
Wananona, uko na kitambi, vitambi kwanza.
Alafu nayo irony pia ni nao mademu ni opposite. Mademu nao unapata ana jegi. As mademu wanakuwa na shape ya maboys na maboys na maboys wanakuwa na shape ya madem.
What? Hata sikuwa nimeelewa unasema.
So basically what we can say pia kwa situation, wacha ni focus na side ya maboy. Maboy pia usikubali kuwa na shape ya dem, unakuwaje na majegi? Una get?
So unataka afanye you exercise ya,
See, you exercise, inafaa kill fat kuwa na muscle. Unajua for you people wenyewe hamna muscle. Mi nikikuwa na manyama niko na chance ya kuwa na muscle.
but I think kama a society, kitu yenye tunafaa to normalize, hata si because of anything else, exercise is very important for all of us, for all of us.
Una get? Yeah, true. You need to look your body, you need to be healthy and look good.
Hata si hata pia your body sexy ni plus, but the health kwanza, wenye sahii tuko na, so tuna consume so many chemicals, tunakula sijui manini, majunks, nini nini.
So junky foods nini.
Just being healthy and running, moving your body, going to the gym if you can, exercising.
Maze, look good.
Yeah, as in, let us be sexy.
Yeah.
Tujaribu tusikuwe tunatembea kuna mavitambi na si body shame, nasema tu looking sexy and being fit is nice.
Maze, so I think hata tuki conclude tunaweza, yeah, tuki conclude tunaweza sema, so from history ya Cheryl tumenotice madem at least wako positive, they like the way they're looking, they appreciating themselves.
Yeah, we love in every parts of our bodies.
Wame at least for the first time metuacha in suspense.
Yeah, na big up to women.
'Cause yeah.
Finally umejua the power is in your hands.
Na hata ni true.
Everything about a woman yenye iko weaponized ni sisi.
Hata mi I can support you people. Juu sasa ukiingia gym unapata mademu wamejaa. Kitambo ilikuwa tu kunanuka jasho, at least ukiingia unasikia ka perfume nini.
Na mademu na workout ni so nice.
Na they put in so work.
Yeah, na unajua
But niggas ni opposite. Now niggas hawaendi gym, hata unaenda gym unapata mademu wameanza kuwa wengi kuliko maniga maze.
kuliko my boys.
So maze, it's high time for I think those niggas who are pushing, I think naweza sema wana push masculinity. You come out, you teach each other about how to treat ladies, how to satisfy them, how to be clean, how to venye tumeona mademu anakuja.
Yeah, how to clean yourself, how to nini, yeah.
I think what I'm trying to say tu ni venye kuna content creators mademu venye wana teach boys. But they lakini I think wacha nirudishe question, ni last question tukimaliza.
No, si nimekuona tukikuja hapo, eh?
Yeah. Nimenotice hii content ya madem wanachanua maboys. So mi na expect maboys wachanue Hey, but then ni trick, like, but I push my point.
Madem zi, but unajua
My point ni maboys wengi, unajua kwa nini hata gayism inapanda? Ni juu najua juu struggle. Mi nakwambia kuna struggle noma kama boy ku break virginity. Sijui kama una get. Hiyo ndio the biggest struggle. Hata kupata do unajua ni easily ukiwa na kind of three things: consistency, discipline and your hard working.
Mbona ni a struggle for a boy ku break virginity?
Si cause hatuna hiyo empowerment. Tuko, unajua we, kwa si struggle juu mimi ndo nakukatia, ndakupeleka, ndakufunza everything, fanya hivi, fanya hivi.
Oh, wewe ndio unakuja kunifunza, unanipeleka darada.
But for niggas, sasa we ni dem, you don't know anything.
Yeah. But imagine, I
Pia me, I don't know anything. Na you expect me ni.
genuinely think that pia madem si ati unajuanga, unajua kureceive at that time, but sasa when people start talking about it, people start educating each other, unajua you don't know ati unafaa kupata orgasm from a man. You know it from girls telling you, kuna kitu ina happeningi, kuna point inafikanga mtu anasikia hivi, kuna kitu inafikanga, unafaa kufanya hivi na hivi if you don't want to get pregnant.
When ni this and this.
Hizi ni conversations I think that women have with women and then men should have with men.
Men usually have this talk as men, only that hii talk inakwanga for flexing.
Hizo
Like boy atakuja aseme huyo dem, as in for your talk ina educate, for our talk I educate, ni it's like flexing.
sasa nyinyi ndio mnaharibu.
Nikuja kusema huyo dem aliniita daddy, but sasa unaona mimi, kumbuka kwa hii sako mimi ni amateur, sijui anything.
Yeah, I think you should change that and start mwanze kuongelelea aujui mbona aliitana daddy ulidu ndio.
Alikuita daddy aje? Yeah. Alikuita daddy aje, you know?
Yeah, so I mean, acha ni pick your brain. Do you think na umesema lakini tukisema tu explicit, do you think that the raising sijui kuho ku nini kukuwa na mademu wengi inakuwa cultivated na the types of conversations that you have around sex more than ati unatamani sex?
Yeah, true, true. Actually for men, yeah.
Ni tu watu wako na madem, so pia unaenda kuwa na madem multiple.
Yeah, ni validation for men. Then make sure for men ni information they usually get it out of context. Unaona mimi nitakuja hapa niseme huyo dem aliniita daddy. Una get? So pia sasa tuseme wewe ndio boy umesema dem alikuita daddy. So mi dem hajainiita daddy. So I'll keep on pushing hadi niitwe.
Unashinda tu ndio hadi uitwe daddy, na ujui mtu anafanya nini ndio uitwe.
Yeah, sasa kwa hiyo situation unapata pia ndo ina push, like now men wanakuwa Jonas, cause una seek, actually niggas when it comes to sex wana seek validation rather than doing even the right thing.
Okay.
Una get? Ana seek validation.
Yeah.
But for ladies mna seek like kind of satisfaction.
Pleasure. Yeah, satisfaction and pleasure.
Unaona? Sasa hiyo inaleta difference. Alafu sasa unapata actually the society imekuwa fucked up in a way that sasa hata mwenye the men mwenye akona knowledge ni one in a million.
Yeah.
So unapata mademu wana seek satisfaction but they're not satisfied with almost this man until Jonas mwenyewe.
Kila mtu ambambi, yeah.
So unaona, so we need to tunataka tuone like kuna our male content creators wana educate men, because mademo, imagine imeuma hadi wasichana wakatake hiyo initiative wakakuja kucha.
Yeah. Wenye wana educate on hizi vitu hata basic
Unajua
kuwafunza that how you should do things.
ukiangalia content ya madem, it's like ladies are perfect on it and we are right.
Yeah.
Jadi tukidiscuss kwa group nasikia huyo dem ali ati huyo dem ali act design fulani. The way unapata conversation ya dem kwa group ya men ni positive about the lady. Actually we don't hate. Utapata huyo dem anajua kunyonya man. Huyo dem alikuwa amedunga lingerie ingine crazy, as in girls game yao iko top.
Si unaona, lakini mademo unaona hata nyie hamvaangi hata lingerie, hata utry kukuwa sexy about it.
Unaona? Cause ni venye alisikia, aliambiwa, as in for nyi hiyo education inaingia.
Unafaa. Yeah.
But for men unapata men bado amekuja kumeet na lady ananuka jasho bro.
Si unaona?
Ujaoga, so you know iko hanging mazee in the mood.
Ujaoga, uko tu, hata uni make me ni feel in the mood. As, hata as absolutely no effort.
Haujui hadi ile hadi nikasikia tribes zingine kama sijui nilisikia Wakale, lakini nilisikia tu wazi ati wafanyingi inaitwanga hiyo hiyo KRS, hiyo
Unajua di oh, foreplay.
foreplay ya mazee.
Ai.
Ati sasa culture imewafanya wamekuwa goons. Sasa unaona hata unashangaa goonism bro inatokea wapi?
Hiyo hata si goon, hata wewe utajibamba. Unajua hata wewe utajibamba.
Yeah.
Maximizing her pleasure maximizes your pleasure.
Ndio nasema that's why we need to kuwa na content creators mwenye kama if it's true aambie cheki maboys, it's high time man.
Mushikane, mupendane, enjoy, enjoy
Wacha kuwa fala. Hii si goonism, hii ni you know,
nature. No, na enjoy. Na imagine hii ni kitu yenye it's a stress reliever. It's good for you when you let in.
yeah, for every party.
Yeah. Na mimi as a parting shot naweza sema number one, It's about time we stop weaponizing women's sexuality against them.
Actually sexuality in general.
Yeah, sexuality tu, ikue kama hivi ya Cheryl ikitokea tunasema shame on you kama umeleak nudes za ex wako.
Juu
Hiyo ni ufala tu.
yeah, mazee.
And brands, instead of brands kumshame, brands wana associate, as in una condemn mtu mwenye anatry kudestroy someone's reputation.
Inafaa condemn. Because it's not a bad thing.
Yeah, it's not a bad thing.
Na plus pia hata kama tunataka kuipoliticize, we also need to understand this is an industry. Na industry na work hivi.
Yeah. Na ziko hizo OnlyFans zinaendelea because there are people consuming these things.
Hii ndio industry like yeah, na people are making millions while sisi tuko hapa tuna shame, una get.
Yeah, so no.
So nisikianga hata Alisha mazee ako na jili, sijui kama ni true. Una get, inafaa kuja motivate madem, you can use your pleasure to make money.
Wallahi. Hey, hebu imagine, do what makes you happy.
So hata tukiona news za Cheryl, if I nishangae, like probably ameona market gap, he's doing a thing.
Yeah.
Si tuna appreciate, kitu ya muhimu iko within like rules and regulations.
No, pia sisi tunafanya podcast because it's our thing.
It's not under age.
Yeah, it's not we involve minors in it.
Nini, yeah, true.
If you're posting your things, you post them in platforms that pia minors are not included there.
Included.
Na hizi vitu zote zinakuanga hata on social media online, kuna hizo regulations and everything. So let us enjoy our sexuality as human beings.
Yeah, true.
Let us stop weaponizing it.
Na tuache kui weaponize. Na maboys up your game mazee.
Na mung'are, muoge.
Ah, kuoga tunaoga.
Mununue perfume.
By the way, sahi, yeah, nakosa jaona, mwingie comment section mniambie ukiniona hivi.
Uko na perfume? Mununue perfume, mnukie vizuri. You look nice, please.
Mimi naweza sema maboys wana look nice.
Hata ikiweza
Sahi naweza sema wame put in work, wanaoga, wana look nice, but kitu yenye iko ni hawa satisfy madem.
mkuwe sexy. Na ni juu you're not, can you be sexy?
Na sasa nataka pia tukimalizia like show my boys, wa dig for this information, for this knowledge. Na wewe pia kama ni msee unaitwanga daddy, share knowledge mazee, una get, saidia.
Tafuta. How do you get there?
How do you get the share na boys ndo? You know me, but then nishai saidia my boys kiasi. Mimi nakwanga open minded, so hii conversation from day one sijaona ikiwa big deal.
Mnafaa mueducate yani.
So nimekaa na maboys na kuna wametake some points, na sisemi mazee mimi ni kuna wewe jamaa.
Yeah, it's not. It's you the expert.
Mimi si Jonas.
Consult the expert.
Ni venye tu nilikaa na wasako open minded, so nilikuwa lucky mi sako nilikuwa nayo, ilikuwa open minded.
Yeah. Ni vizuri kuongea, si ndio?
No, juu mimi nilishanuliwa, nilikuwa nakaa na sawa big, so you can, they usually told me, inafaa una do hivi.
Wanakueleza unafaa umshike aje, unafaa umuongeleshe aje.
Unamshow ukienda hata ni wale wanakuambia ndio dem, hebu enda mwambie, mwambie,
Ni vizuri by the way, na mkuwe open by the way.
mwambie anakaa fiti.
Usi have sex na dem nika unaogopa.
Men wakwe, unaweza sema kwa sexual aje?
Yes, sexual, as in sexual, no, yeah, and sexually attractive.
Open. Wakwe open minded sexually.
Yeah, be uache kufikiria ni mademu anafaa kuwa attractive.
Watake initiative kwa, yeah.
Ujue that also you as a man, we need you, we want you to be attractive to us.
Yeah, true. Na kama community tuache ku weaponize.
Sex.
Yeah, tuache ku weaponize.
Let us stop weaponizing sex.
Sex ni kitu ordinary, it's with us, it will stay with us forever and ever.
Ni normal, ni normal. Everyone needs to learn.
Hata we ni product ya sex pia.
Hata watoto wadogo. Hata watoto wadogo, tuache kufunza watoto this is the vagina, this is the penis, but you do not tell them what the vagina and the penis does and how it will affect them.
Do, yeah.
Let us give people information and knowledge.
Ndo at least to kill hii rising rate ya, okay, kama mi si support gayism na lesbianism.
No, mimi na support. Mimi I love love. I think love is love.
Sina noma. Sina noma, niko na noma mse ni gay juu hajakuwa kuwa straight. Unaona my point?
Maybe hajaikuwa interested.
We ni lele, utakuwaje we ni lele na hujai kuwa straight? As in, but unajua sasa sisi kama media unaona kwa nini inafaa to take stance.
Siju, maybe haitaki kwa to men. Yeah.
Lazima tu support hii straight, inaitwa straight juu procreation.
Mbona? Mbona? Not necessarily. Procreation ita happen too with or without.
Aizi happen. Unajua but then nilikuwa na wacha nikushow, nilikuwa na argue na dem
Si watu wako na surrogacy na sperm donors. Hizi vitu zina happen.
about hii story. Unajua story ni gani? Unajua ulele si big deal. Mimi nakwambia gay, kuna venye maboys wako tight crazy.
Iko tu.
As in boy akishakuwa gay ni kama hakuna ku turn back.
Maybe juu ana enjoy. Mi naona tu the same way tunasema tusi weaponize sex between a man and woman, pia sex between same sex, if that is what you want to do, as long as you're not involving a minor.
Sasa sijui. Yeah, mi sina noma na kama umedidiniga iko poa, but from the society tunaongelea from the community.
Yeah.
Community tukua at least na like stance. Unajua kuna hiyo the hata parliament inakuanga the nays and sijui what.
The knees, yeah. The knees and the eyes.
Yeah, sasa kuna wale tukue for the majority wamesema ni tukue, wase nafaa kuwa straight from day one. So before ukibranch hata to other direction, at least umekuwa straight, Then ukarealize I work for you, 'cause unajua issue ni wewe, tuseme kama wewe ni my bro, umekuwa gay, unaona unani influence kukuwa gay, kumbe mi niko straight.
Not really. Oh. Kuinfluence aje bana kukuwa gay?
Sijui sasa no, sasa mi we nishakupea struggle.
Sio ni a choice.
Nishakupea struggle ya maboys wenye wana go through. Weka dem, unajua uze get your struggle. Maboys wengi mnakwambia di wamefika di kampo, man, wako hata 25 ni virgin, ajui hata ku approach dem. Hii kitu ni crazy.
Ataanzaje kuongea na dem?
And like for you people, unajua nyinyi madem ko emotional, you want that love, nyinyi mna attract, unaona? So we ni rahisi sana hata kwa innocent unaweza dai kuhug tu boy boy, hata kuhug ni crazy kama si kampo by the shout out to universities, manze.
Ni tu, yeah. Unasema hapo ndo ilikufungua pia wewe.
Ah, mi ni mse nilijitambua kitambo sana, but universities zime contribute a lot in terms of making people being sexually active and open, unaona?
Active, yeah, we are very sexual. Now I think we were not educated enough for it. I think tulilearn, yeah, tulilearn hapo hivyo ndani sana.
But kampo imesaidia hiyo education. Yeah, true.
Ni kitu yenye unaona, mi naona hii ni kitu yenye tungekuwa tumelearn.
Si hata ugayism na ulele imebakia high school sana. High school ndio it's so wide because
Yeah. Na pia ni jua wako hivyo educated. Mtu anafaa kukuwa educated about this thing openly, very clearly.
yeah, si naona kushow. Na hiyo sasa inarudi kwa society. That's what nasema, hata kama we ni, sema we ni gay na wewe ni sasa ni boy na mi ni your brother, inafaa una make sure wewe ulitry mademu. No, tunataka usini misguide.
Useme alitry madem ikakataa ndio ikakuwa.
Aseme mi mazee, but the reason yenye na deal na maboys ni 1 2 3.
I generally think sex too ni very relative.
So to make sure zin kuna hii hata magay, at the end of the day, unajua most of these gays pia wameoa.
Yeah.
Usisahau kwa nini umeoa basi na wewe ni gay. So inafaa
Sim juu ya society, oh, ndio akaona hiyo I think ni society.
sidhani kama ni society. Kuna more than the society may limit your information.
Kuna mtu mwenye
Mse ameoa, maybe ako tu na udem azae, but anapenda boy. So we need to get this information so that na make decision.
boy
Sasa wakati nijue my sexual orientation, nijue nimerealize
ndio ujue. Oh, so madem ni bambi like that.
hapa, but maybe mtoi nda consider lazima nikuwe na dem, na maybe dem pia, dem ako open pia, naambia, as in ikuwe open, niko na dem juu nataka tupate mtoto, but I like niggas ama I do both.
Yeah.
I have niggas pia dem, as in.
Yeah. Unaona unasema no, I just think that kenye unasema ni ukweli that watu wanafaa kuwa open about it. Usikuwe na dem na unataka kuwa na man.
Na now you don't know juu society imekuinfluence.
Na pia usikuwe close minded venye umesema ni unataka kuwa na one gender particularly.
Yeah, true.
You might want to try.
Yeah, as in, so I think
I don't know.
tunaweza sema like our last point ni wasee tu watana, let people come out and talk about sex.
Yeah. Sex is not a weapon. Sex is not harmful. Sex is not a bad thing.
Yeah, it's just a human nature, man.
Yeah. Na the reason inakuwa such a bad thing ni juu tumeifungia fungia. Unajua the human brain haitakingi no as something.
Yeah, true.
So when you say don't, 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 do not, that is why people are so drawn to it and wanna end up to make so many mistakes, because also we don't talk about it enough for people to know that, hey, hapo unajiuza, hapo kitu inaweza kuhappenia nini nini.
True.
Yeah. So yes. So shout out to Cheryl for bringing out this important conversation into the open.
Yeah. Tupatane episode 009.
Thank you. Subscribe, comment, like our videos. Till next time.